Jamani nyie.
Nimekumisi.
Yaani nimewatafuta jamani, nimewatafuta.
Kweli.
Yaani hapo kwenu nimekuja zaidi ya mara 20 nawatafuta.
Shem.
Hey.
Sema kweli.
Kweli.
Shem.
Hey.
Za siku.
Nzuri, mmedamshi jamani.
Nineng'aa
Yaani kama sio wewe.
hapa aluki.
Eh.
Roho Mtakatifu lakini.
Ambie baby.
Jamani baby, nimewatafuta mimi.
Kweli.
Yaani kuna mbibi akanielekeza, ananiambiaje? Nenda huko chini labda utawaona huko, nilisikia vijana wanawazungumzia. Yaani nimehangaika. Mnaniona nilivyopauka.
Pole sana mchumba wangu.
Hapo nyewe mmependeza aise jamani.
Kiukweli mpenzi wangu ni historia ndefu sana. Ila nafikiri uliwahi kufika nyumbani kule?
Nilifika lakini sikufika kwenu. Wewe nilimuona mama yako.
Nilimuona.
Nikaona hapana. Nikasema nageuza, sikufika nyumbani.
Sijui naomba tukae pale
Wenyewe wameenda wawili.
Njoo tu mdogo wangu, njoo njoo.
Niende nije.
Sabu, eti wenyewe wameenda wawili.
Njoo tu.
Sasa nyie mnaenda wawili hata mjaniambia. Na mimi nitatafutaga wangu.
Usijisikie vibaya mdogo wangu.
Au nikutafutie?
Ondoka.
Unitafutie kwamba mimi sina mali.
Eh?
Niambie.
Poa, kwani sasa hivi
Mchumba wangu, ni historia ndefu sana. Yaani sisi pale nyumbani ilitokea changamoto. Pale nyumbani kama ulivyokuwa unajua mazingira ya mama na nini, kiukweli ilifika sehemu tulishindwa kuvumilia. Na kuna mambo ambayo tulikuwa tunapewa nyumbani, aisee, kiukweli kujizuia. Kwa hiyo ikapelekea mama kutufukuza. Kwa hiyo tangu tumeondoka nyumbani, kiukweli tumepitia maisha ya changamoto sana.
poleni sana jamani, sikujua kama mmepitia hayo.
Ndio hivyo mama yangu.
Sasa huyo dada aliyewasaidia ndo amewachukua mnakaa naye?
Ndio, na ndio unaona hizi nguo kusaidia. Na hizi ndaro unavyoona ni za baba mwenye nyumba. Japo hazinitoshi lakini navaa tu, utafanyaje? Ndio hivyo, ndio maisha ambayo tunayapitia.
Poleni sana jamani.
Sawa, nilikuwa na shauku sana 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 nikupate. Yaani mguu huu nimeomba nafasi ni kama Mungu tu yani anatuongoza. Yaani kwanza siamini mpaka kuja kukutana na wewe hapa. Yaani siamini kabisa. Yaani nimetoka nasema tu bora nizurure tu maeneo haya labda nitakuona. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu kunikutanisha na wewe.
Yaani mimi sasa, yaani nimeenda hadi Kariakoo nimewatafuta sijawapata, nimerudi. Yaani kuna siku ya leo nimehangaika, nikasema leo sitorudi nyumbani bila kuwapata hawa watu.
Mungu mwema lakini.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Na nilikuwa nikiomba sana mara nyingi, ninakuombea sana mgalau Mungu akuguse uliko usiweze kunisahau. Vipi lakini umefikia wapi kuhusiana na mambo yetu yale tuliyozungumza?
Wenyewe nilikuwa nimeshakamilisha. Shida nikaja sasa, ninakuja kuwatafuta siwapati, mara naambiwa mmeshatimbiwa mpo nyumbani. Yaani nilikuwa na mawazo kweli, nilitaka nikuja nikupate ili twende tukaangalie nikupeleke pale. Sasa ndo nikawa sikupati, ndo nikasema ah, huyu ngoja nimtafute. Yaani na acheni tu.
Odi wenyewe mwenye nyumba.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Nzuri, karibu sana.
Kwema. Zatoka juzi.
Nzuri.
Sasa mimi nimekuja kuuliza, maana mlikuja kuuliza chumba nikwambia kipo, mmekaa kimya mpaka leo. Vipi, kulikoni?
Kuhusu yule rafiki yangu aliyekuwa anataka chumba. Na mimi siku mbili tatu hivi sijamuona. Nataka nikamtafutie hapa nilipo, nilikuwa nafanya fanya usafi niende nikamtafute.
Kwa hiyo chumba ulipata.
Nilipata chumba.
Kwa hiyo labda ni ratiba gani ambayo bado unayoiona? Maana mimi kiukweli naweza tu nikamuomba dada pale nikatoka tukaja mkawa ni maisha mengine yakaendelea.
Sawa. Mimi kila kitu nishaweka sawa.
Kweli eh?
Akae mshauri wangu eti sema.
Ila mi naona aibu. Ninaona aibu mnapoongea mambo ya wawili na mi ya jigo.
Tunaona aibu hadi basi kunichekesha.
Sasa wewe umeona aibu hivyo?
Sasa unaona aibu nini?
Hapa tu penyewe tumekaa kama kaka na dada, unaona aibu gani?
Haya, jitahidi basi, maana kuna mtu kaja kukiulizia. Kama mnakihitaji mniambie, kama mkihitaji niweke mtu mwingine.
Hapana, sawa, nitaenda kumtafuta ila sijali.
Haya, mimi nilikuwa napita naelekea mjini, tutazidi kuwasiliana.
Haya, karibu karibu sana tena.
Haya, asante.
Huyu dada sijui atakuwa siku hizi simuoni kabisa, sijui atakuwa wapi. Ngoja nifanye haraka nikamtafute.
Unaniua kakaangu, unaniua.
Sasa mdogo wangu, kuanzia sasa hivi tumeshapata mjengo, au sio? Kwa hiyo tutaishi kwetu pale, si ndio mdogo wangu? Au upende ukaishi na shemeji yako? Si unapenda eh? Itapendeza zaidi. Na sisi basi angalau tuweze kupata muda mzuri, tutafute kazi nini, si ndio eh? Najua Mungu atatusaidia. Kama Mungu ametusaidia kututoa kwenye lile dimbwi mpaka kufikia hapa tulipo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni kweli Mungu ame
Na mama yenu kiboko yule. Mama yenu ni kiboko hatari.
Aisee, kwa kweli mama, lakini pia tu Mungu amsaidie, ampe maisha marefu.
Kwa kweli.
Basi sawa
Nimefurahi kuwaona cha kwanza.
sawa.
Hivi mtanipeleka kwa huyo dada nikamuone.
Tunapoishi sio mbali sana kivile, ukinyosha na hii njia ukifika pale bondeni, si kuna barabara inatoka hivi nashuka hivi. Ukishafika tu hapo barabara inapotokea hii, unakunja kama unaenda kushoto hivi. Ukishakunja pale, japo sio mwenyeji sana, lakini ukishakata kona ni kama nyumba ya kwanza kuna bomba la maji. Ukilivuka bomba la maji, nyumba inayofuata mkono wa kulia hapo hapo. Kwa hiyo pale na nyumba imeangaliana na barabara. Kwa hiyo ukishafika pale, hata kama niko pale tupo nje, tunakuona tu tena vizuri. Sema nimesahau kuuliza panaitwa kwa nani, lakini kuna yule baba pale inaonekana mkorofi. Ni mkali. Wewe kwanza pale alipofika tu Hao ni machokora, umewatoa wapi machokora? Si unajua na vile na ile miguu yetu ile. Halo. Umewatoa wapi machokora hawa? Kama sio machokora hawa, ni machizi kabisa. Akasema
Na ni watu wamekosa mtu jamani.
lakini tunashukuru alitutetea sana yule mdada. Kiukweli ametusaidia sana.
Nitakuja nimshukuru jamani.
Eti kwa lini utakuja au twende tukuonyeshe?
Twendeni kama inawezekana.
Eti basi sawa, itapendeza.
Eti ni kwanza niwapige kapicha kidogo hapo. Si shem kapasa ndio mtu kidogo. Unajua amependeza, kaika ukumbusho.
Ah, jamani.
Ngoja tutafute pozi nzuri.
Haya itakuwa historia kakaangu.
Kutoka vizuri eh?
Yametosha sasa. Na ka selfie na mimi niwe hapa.
Ah, mdogo wangu na wewe.
Ka ukumbusho.
Ah, familia eti?
Familia.
Familia. Basi hapa weka vizuri sasa hivi. Haya, hapo unapiga. Ah, sasa mguu hauonekani.
Ah,
Hapa, hivi hapo.
Hivi hivi.
Hapo. Sogeza hivi hapo. Unaonaje hapo? Vizuri.
Ukumbusho.
Lakini na wewe nimeona kwenye simu umesave picha yangu.
Sasa kwa nini siseme jamani?
Yaani wewe uone aibu na haya manguo ya
Yaani huo ukumbusho sasa zile.
Kidogo na mimi nimwambie.
na haya manguo ya ajabu umeniweka kwenye kioo hivi kweli?
Eti kweli.
Sasa ndio itakuwa ukumbusho hata tukipata watoto.
Washe kuuliza watu hiyo ni nani?
Nitawaambiaje huyu ndo baba yenu, maisha aliyoanza nayo.
Lakini sio kwa kuisave hapa. Wewe naona umekosea bwana.
Hamna bana.
Basi sawa.
Kasimu ameshajimilikisha kaka kama kake.
Yaani hapa. Yaani hapa kama unasikiaga mtu kusahau ya duniani, nikimpata bebi wangu. Waga ni
Twende hivi kaka umeshasahau njia kusema umepata shemu
unajua mambo yani mwe. Chagua simu yako hapa.
Unafikiri utasema nini sasa kwenye simu yako? Wewe mwenyewe unaga simu ama yangu. Yangu. Ndio balaa.
Kali.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Ah, jambo.
Jambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri kwema.
Ah, kwema.
Sasa
Shemu, na mimi ninunulie simu. Sio kaka tu.
wewe naye una wivu. Sasa sikia mpenzi wangu,
Usijali mwaya. Ah, ndo pale.
ndio pale. Kwa hiyo mambo kama haya sio vizuri.
Maji yako boigiza basi hapa.
Karibu tupo.
Asante. Nilikuwa namuulizia Silvia.
Ah, Silvia yupo, ana muda ametoka na sijui kaelekea wapi.
Ni muda gani ameondoka hapa?
Ah, ana muda mrefu ametoka na sijui kama ameelekea wapi.
Ah. Akija mwambie mama mwenye nyumba alikuwa amekuja hivi. Yule mama aliyekuwa anatafuta chumba.
Alikuwa anatafuta kwake chumba. Akija mwambie kwamba mama mwenye nyumba alikuja, akawa anamuulizia. Sasa ndio nilikuwa nimekuja kumtafuta. Kwa akija mwambie tu aje kwangu, nitampa maelekezo yote.
Haya, kuja atafikishia ujumbe.
Haya, asante sana mama.
Haya, karibu.
Haya, salimia dogo zangu.
Haya, haya.
Haya, nimeenda.
Sawa. Karibu tena.
Asante.
Kwa hiyo singependa tukafika hapo kwa siku ya leo. Shika simu yako kwanza ikuzoee. Kwa hiyo mimi nafikiri pale bado ni wageni. Sema kwamba tufike hapo saa hizi inakuwa sio vizuri. Kwa tutaonyesha hata kama ni tabia yenyewe sio nzuri, kwamba tumehifadhiwa bado tumeleta na mtu, inakuwa sio vizuri.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunahitaji kuonana, tulikuwa tunafanya nyumbani kule. Unakuja kama hujaniona, unatafuta tu mtoto unanituma. Sawa? Nafikiri tufanye hivyo, si ndio?
Kaka, twende michoko. Unajua nimezunguka mno.
Wewe naye unachokusumbua wewe wivu.
Miguu zinauma, wivu wapi?
Wivu, miguu zinauma wapi? Wewe sema wivu.
Miguu zinauma, wewe umetembea saa ngapi?
Wivu.
Ni nini sasa kama sio wivu?
Wewe. Wivu ni wimbo.
Haya, basi ni wivu.
Haya jamani.
Basi sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo tutakuja lini nyumbani sasa?
Sawa, ngoja mimi niwaache. Kuja hata kesho kutwa nitakuja.
Kesho kutwa. Mbona mbali?
Basi nitakuja kesho.
Hapo sawa. Sawa angalau.
Sawa.
Basi sawa.
Sema.
Na
Nitakuja niwaone kesho basi.
utuone. Aya.
Basi sawa. Kwa hiyo
Sema umependeza. Na imani sasa hivi yaani utakuwa unapendeza kila siku.
Sasa kesho hata uniletea hata kasuruali.
basi mimi nikuage. Unarudi hivyo? Unaenda nyumbani. Basi sawa, sisi tulikuja kwa ajili ya kupata kitu. Sawa, mradi nimekupata.
Sawa.
Sawa, tunashukuru Mungu kwa vizuri. Tunajua tutakapokutana hivi. Kuage basi. Basi sawa.
Haya.
Basi sawa. Sisi ngoja turudi nyumbani.
Haya Shem jamani.
Karibu basi nyumbani.
Haya, asante. Sasa hivi zamani ulikuwa tukaribishi kwetu. Sasa hivi unaniambia karibu nyumbani.
Sasa hivi nakukaribisha kwa kweli.
Haya, haya.
Kuwa na amani. Yaani huyu ana wivu huyu.
Huyu sijui atakuwa ameenda wapi.